Na Manu, nataka uniweke kwa hii hiyo plot niangalie angalie.
Yes. Oh, hiyo ya pale mbele.
Hii hapa mbele.
So hiyo plot boss ulisema unaichukua pia?
Hiyo ya mbele nachukua, hata nisha process document.
Okay. Iko na title deed, eh?
Nilikuwa nataka uni drop, alafu kuna kitu unakumbuka ile yenye uliacha pale kwa mzee hapo hapo kwa soko hapo, uende uchukue ukuje, nitakuwa nimemaliza shughuli moja mbili hapa, alafu tuone.
Okay. Yeah. Yes. Okay.
Niweke tu hapa, acha nishukie hapa, wewe urudi uchukue hiyo nini kwanza.
Okay. Sawa boss. Wacha tuweke hapo kando.
Halo?
So ni umesema ushaongea?
Kuja nishafika hapa kwa site, tuone venye tutafanya hiyo kazi. Haya. Wewe
Eh.
kimbia tu usikae huko kwa sababu niko na appointment mahali kwingine.
Sawa sawa boss.
Na Robert, unaona hii shamba
Yes.
Mtu anatoa pesa, huyu kijana sasa alitoa pesa.
imekuwa na kesi mingi sana na naonelea ikikaa hivi
Ehe.
Ah, wewe hajakuja huku bwana.
italeta shida.
Kijana mdogo hata ukamwangalia sasa.
Shamba haifai ikaa hivyo. Kwanza ikikaa bila structure yote ndani, mtu anaweza tokea from nowhere wa pesa nyingi na akafanya maajabu hapa ndani.
Mm? Mm. Mm. Na unajua hawa watu ni walevi walevi, wanaweza kuletea shida. Sasa wewe kama engineer na kuaminia, nataka niweke rentals hapa.
Ehe.
Unaona hii college iko hapa hii yenye hii ya Top Care hii.
Ehe, ehe.
Hii watoto wenye wanasoma hapo na walimu I think wataweza ishi hapo.
Ehe. Umefikiria jambo la maana sana.
Sasa mimi niko na appointment mahali hata gari ndio hii imefika.
Hiyo ni investment ingine kubwa sana. Ehe.
Nataka ufanye hivi, wacha nikakimbie mahali, wewe tutawasiliana kwa simu.
Ehe. Mhm. Oh, wewe, oh, hii ni gari yako?
Ndio hii, wacha nika na
Boss wangu. Mm.
Emmanuel, Emmanuel, si wewe ndio naita?
Yes boss.
Kazi yako siku hizi ukipata nafasi unaitumia venye inastahili, si ndio?
Hawa ni madada yangu boss.
Dada yako.
Nimepatana nao hapo. Sasa nilikuwa nataka niwaweke hapo chini, walikuwa wanaenda kwa duka.
Oh, huyu dada yako anaitwa nani?
Mtoto Mary na Angela.
Na huyu wa nyuma?
Mtoto Nancy.
Wewe ndio Nancy? Okay. Ah, hii ndio kazi sasa utakuwa unabeba madada zako tu.
Sasa si wacha niwalipie fare basi hao waende.
Kwani ilikuwa tu walipie fare? Hmm? Hii ndio kazi wewe unanifanyia, si ndio? Wakati umepata nafasi peke yako.
Sio hivyo bosi. Ni venye
Venye nini? Hmm?
shiko na bosi. Siongee.
Wakati mnakuja kuomba kazi mnanyenyekea, mnanyenyekea, lakini mkipata kazi mnaitumia venye mnataka. Hmm?
Bosi nisamee.
Sasa mna saa hii eh?
Ukiona mtu ambaye ameajiri anaanza kubeba wanawake kwa gari hivyo, wameisha.
Eh?
Wewe na nyamaza, kama unauza shamba uza shamba kama ume.
Hata wewe uko na ile kauli ya kuongea mbele ya watu wazima.
Yeye anaingilia story yenye muhusu kwa nini? Yeye kama ameamua kuuza shamba si auze shamba yake.
Wewe
Mbona anaingilia kwa vitu haimuhusu?
Bosi pole.
sikiza, tokeni kwa gari, toka kwa gari, toka we, toka, tokeni kwa gari,
Bosi, bosi usinifute kazi.
Nilikuwa na wangu design hii tu.
Wewe unaweza toa wapi gari?
toka, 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 tokeni we, toeni hawa dada zako kwa gari muende.
Tokeni.
Si nasema
Toka mwache gari. Enda nao wapeleke mahali walikuwa wanaenda.
si mtoke kwa gari
Kiburi ajabu.
na Manu. Oh, okay, si mnataka na engineer ule chifu wa pale anakuwa na polisi basi niitie, niitie, niitie.
Chifu ako na polisi. Ah, sasa hata ngoja. Niko na huyu chifu hapa. Hebu nikupikie tu polisi, askari wangu anakuja akuje.
Ah, ita sahi.
Hii ni mchezo hao watu wananifanyia.
Hello James. Tuko na kazi mahali. Chini ya dakika 10 kuwa umefika hapa tafadhali.